Unafahamu kwamba watawala asilimia kubwa wanajua kwamba wananchi huwa hatujui mambo yanayoendelea. Kwanza hatuna vyeo vyovyote. Kwa unakuta mtawala yeye amefanya vitu vibaya hovyo kabisa, alafu anataka pongezwe. Ikitokea mtu atainuka kumwambia kwamba hili jambo jamani sio zuri kwenye utawala wenu huko, hili jambo hivi linavyoenda haliendi sawa, linaenda si vizuri. Huyo mtu anainukiwa kwamba wewe uko kinyume na sisi, wewe hauko sawa, wewe hatuwezi tukaenda pamoja na mtu ambaye hatuko kwenye mlengo mmoja. Ni kweli hamwezi mkaenda safari moja na mtu ambaye hamjapangana, hamjawa sawa katika nia zenu. Lakini sisi kama wananchi huwa tunaona kabisa kwamba hii tawala hii sasa kwa awamu hii pana kitu kama hiki na hiki itakiwa kifanyie kazi. Sasa unakuta hawataki. Mnachotaka, mnataka tuwapongeze, tuwapigie makofi, mmefanya vizuri, mko vizuri, hakuna shida kabisa. Mi nimeona hata katika nchi asilimia kubwa nyingi hawa viongozi huwa hawapendi kuambiwa makosa na mabaya yanayofanyika au yale yanayoendelea katika taifa lao, hawataki kuambiwa. Ikionekana atatokea mtu kuambiwa kwamba aisee, wewe rais, wewe waziri, wewe mbunge, ulichokifanya sio vizuri, yaani tayari panakuwa patashika. Sasa kwa nini kama umefanya kitu kibaya na akatokea Msamaria, akatokea mtu mwema amekwambia bwana, jambo hili haliendi vizuri, ungegeuka ukifanya hivi. Sisi kama wananchi hatuna shida ya kumshambulia kiongozi wetu yoyote wala kumfanyia mtu yoyote baya. Tunataka mabadiliko tu, tunataka akiambiwa kwamba hili jambo si jema abadilike, aamue kugeuka. Lakini anapong'ang'ania kwamba hapa nipo simama ni pako sawa, anakanyaga mtu hapa nilipo niko sawa tu, niko vizuri. Wananchi tunaona na mioyo inauma na kuongea, ndio maana mnalazimisha tuongee kwa sababu mambo ya hayaendi sawa.